A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tahirin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake sote tutarudi. Na wapa rambirambi ndugu zanguni watazamaji Waislamu na wote katika wapenzi wa haki kwa ajili ya kuuawa shahidi kiongozi wa Waislamu, kiongozi wa umma wa Kiislamu, waliyi amri almuslimin, ambaye ni shahid Ayatullah Al-Udhma As-Sayyid Ali Al-Husaini Al-Khamenei, ambaye ameuawa kidhulma na kufa shahidi katika nyumba yake na au tuseme katika ofisi yake ambayo imeshikana na nyumbani kwake huko Teheran, akiwa anashughulikia wananchi wake wa nchi ya Iran. Kauawa kiunyama na madhalimu wawili ambao ni Trump na Netanyahu, ambao ni viongozi wa Amerika na kiongozi wa Israel, ambao wamefanya kitendo kibaya na wameendeleza kiovu ambacho walianzisha baada ya kuwa Trump amechukua nguvu zake akatumia na kumchukua kiongozi wa nchi ya Venezuela, na wakawa wamemfunga mtu ambaye ni mtawala wa nchi ambaye ni nchi ambayo iko huru, ina utawala wake. Na sasa hivi walitaka kuonyesha kwamba pia wana uwezo, wanaweza kufanya kitendo kiovu hiki kama hiki cha kumua kiongozi wa umma wa Kiislamu, kiongozi wa nchi ya Kiislamu ya ambayo ni Iran, nchi Jamhuri ya Kiislamu. Katika siku hizi ambazo tunatarajia mazishi yake yawe karibuni, tumeona ni vizuri tuzungumze, tuweze kuwaelezea na tuweze kumfahamu na kumjua ni nani huyu ambaye nyote mnamjua kwa uwazi ambao ulioko katika misimamo yake na harakati zake na uongozi wake katika nchi ya Irani na katika umma wa Kiislamu. Sasa tutaelezea kwa wale wasiojua historia yake, tuweze kumjua yeye ni nani, aliishi vipi, alikuwa mtu aina gani, na tuweze kuchukua mafunzo kutokana na maisha yake ambayo ameweza kuishi, kwa sababu ni mfano bora kwa wengi. Mashujaa kama hawa ni watu wa kufundisha watu maisha yao. Mwanzo, jina lake ni nani? Yeye jina lake alikuwa akiitwa Sayyid Ali, na yeye katika silsila ni katika kizazi kitukufu cha Mtume, ametokana na nini? Na silsila ya wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yeye anaungana na Imam Hussein alayhi salam katika kizazi cha Imam Hussein kwa upande wa baba. Na tukiendelea, kwa hivyo anaitwa Ali al-Husaini, yani Husaini, yani kwamba ni kizazi cha Hussein ambaye ni mjukuu wa Mtume. Na pia Al-Khamenei, yani Khamenei, yani kwamba anatoka katika mji wa Khamenei, huko ndio asili ya kwao, mahali ambapo ametokea. Sasa tukirudi tukielezea kuhusu familia yake, mwanzo kabisa tukirudi nyuma juu kidogo, babu yake alikuwa akiitwa Muhammad Al-Husaini Al-Khamenei, ambaye yeye anayetokana pia na kizazi hicho ambacho tumetaja. Yeye alikuwa pia ni msomi na babu zake walikuwa ni wasomi watu maulama wakubwa kabisa ambao walikuwa maayatollah. Ayatollah ni daraja ya juu kabisa ya kielimu katika masomo ya Kiislamu kwa madhehebu ya Kishia Ahlul Bait. Sasa yeye alikuwa Pia Muhammad huyu Al-Husaini Said Muhammad, yeye alizaliwa, alitoka Tabriz na aliishi Najaf. Alikuwa yeye alipoishi aliishi kule akasoma kule kwa muda wa miaka mingi na alifikia daraja za juu. Amesoma kutoka na maulamaa wakubwa ambao ni maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu kama vile Al-Khurasani, na alisoma kwake katika maulamaa wakubwa na wengineo ambao alisoma kwao katika maulamaa wakubwa. Yeye baada ya kuwa amemaliza masomo yake au baada ya muda alirudi nyumbani kwao ambako kulikuwa ni Tabriz, na akawa ndio maisha yake ya mwisho. Na baba yake ambaye ni baba yake Said Ali Al-Husaini, yeye anaitwa Said Jawad. Yeye alipokuwa babu yake anaishi Najaf, yeye naye pia alizaliwa kule na aliishi kule mpaka akafikia daraja za elimu za juu sana, na akawa pia baadaye wakarudi huko waliporudi na baba yake walirudi huko na Tabriz, wakawa wanaishi. Lakini baadaye yeye mwenyewe baba yake aliamua kurudi Najaf, lakini alipotoka Najaf aliamua kurudi, lakini akapitia Mashhad, lakini akawa baada ya kufika Mashhad akaamua kuishi Mashhad na ikawa ndiyo makazi yake, na hapo hapo ndio akazaliwa pia Sayyid Ali Al-Husaini Al-Khamenei alizaliwa Mashhad na akawa amekulia hapo. Sasa tukizungumza kuhusu baba yake mwenyewe, baba yake alikuwa yeye maisha yake, kabla tujazungumza kuhusu mama yake, yeye ni mtu alikuwa ni maskini na ni msomi, lakini amejitenga kiasi. Alikuwa si mtu wa kuingiliana na watu sana. Alikuwa anapenda maisha ya kukaa kidogo mbali, sio kuingilia mambo ya kidunia na watu wengi na nini. Sasa kwa hivyo hakujishughulisha sana na nini, lakini alikuwa ni mtu mcha Mungu tena wa hali ya juu, daraja za juu, ni alim kubwa, ni mujtahid. Na pia alikuwa shughuli zake zaidi ni zuhud na mambo ya kukaa kufanya bahthi za kielimu na kuchambua na kufanya mubahatha na wasomi kama yeye walikuwa kikaa na kuzungumzia kuhusu bahthi za kielimu na nini. Kwa hivyo hakujishughulisha na siasa, hakujishughulisha na mambo ya kidunia, alikuwa pembeni. Lakini na alikuwa maisha mazito magumu, na alikuwa ameridhia maisha yale ambayo alikuwa nayo. Lakini pia alikuwa anapenda sana kusoma, alikuwa ni msomi mutalaa, yani kusoma vitabu, alikuwa ni msomi sana mpaka aliwaathiri pia watoto wake katika jambo hilo. Alikuwa akikaa masaa mengi akisoma kiasi kuwa hata watoto wake wenyewe, Said Hussein Ali Khamenei anasema ya kwamba sisi hata ilikuwa ni kana kwamba hatuoni baba yetu kama analala, kwa sababu wakati tunapoenda kulala tunamwacha ameshika vitabu anasoma. Tukiamka asubuhi tunamkuta kwenye vitabu. Sasa hatujui ni hata ni wakati gani analala. Alikuwa ni msomi. Na pia vile vile kuna wakati ambapo alikuja akapofuka, akawa hata haoni, lakini hakuachana na vitabu. Sayyid Ali Khamenei yeye alikuwa anapenda aliacha masomo yake aliyokuwa akisoma mji wa Qum, akarudi Mashhad na akawa anaishi na kumshughulikia baba yake, na huku akiendelea na masomo yake na mengine pembeni. Sasa yeye katika kumshughulikia baba yake ilikuwa kila siku kama kawaida, baba yake alikuwa anapenda kusoma na alikuwa yeye ndio alikuwa akimsomea baba yake. Anachukua kitabu anamsomea mpaka hata baba yake pia anafikia anachoka kwa sababu ya nini? Kule akisoma. Na alikuwa akisoma saa zingine masaa 4 anamsomea baba yake mpaka baba yake atosheke, ndio anashika mengine. Yeye mwenyewe pia anafaidika wakati huo katika kusoma kwa baba yake. Sasa Hiyo ndio ilikuwa hali ya baba yake, ni msomi. Na hata pamoja na kuwa baba watoto wake baada ya kuwa Said Khamenei amepata cheo, ndugu yake pia mkubwa wake Said Khamenei ambaye alikuwa akiitwa Said Muhammad pia amepata cheo katika serikali na majukumu wamechukua, kwa mfano ni raisi au ni mbunge na nini. Baba yake aliendelea kuishi maisha hayo hayo ya pembeni na maisha ya wepesi, hakutaka kujiingiza katika mambo mengine mengi. Ama kuhusu mama yake ambaye pia jina lake lilikuwa kiitwa Mansura Khojaste Bakirzode, yeye alikuwa pia ni mwanamke mtukufu, ni msomi, mwenye kufahamu mambo, anapenda kusoma sana, anapenda kusoma hususan masomo kusoma vitabu vya historia. Alikuwa anajua historia vile na akipenda sana kusoma, na pia mambo ya literature, vitabu vya adabiyat, yani literature. Akisoma mashairi pia alikuwa akijua vizuri, na hata miongoni mwa vitu ambavyo alipewa kama mahari yake ni kitabu cha diwan au tuseme diwani ya nani, ya Hafidh, ambaye ni mwanashairi mkubwa maarufu. Wa Iran wanapenda mashairi yake na wanafundisha kwenye shule, watu wote wanayajua mashairi yake. Kuna Hafidh na kuna wengine, kuna Saadi na nani na watu kama hao ambao kwa Wairani wanatukuzwa sana katika mambo ya ushairi. Utakuta na mifano hupigwa, yani wakizungumza anasema shairi amesema, mwanashairi amesema Hafidh kwenye kitabu chake na vitu kama hivyo. Sasa mama yake alikuwa akijua sana, na hii iliwaathiri pia watoto, na kwa njia hii Said Khamenei, Shahid Sayyid Khamenei alikuwa ni mtu ambaye pia anajua mambo ya mashairi na mambo ya literature, na alikuwa anapenda sana. Na mama huyu pia alikuwa ni msomi wa Qur'ani mzuri sana, na Said anasema ya kwamba wakiwa wadogo walikuwa wanapenda sana kusikiza usomaji wa mama yake, kwa sababu alikuwa na sauti nzuri na akisoma vizuri. Watoto walikuwa wakikaa karibu naye, yani yeye akina Said marehemu Shahid pamoja na ndugu zake na nini au ndugu yake na dada zake, wakikaa wakisikiliza usomaji wake. Na pia anapenda, si alikuwa akisoma tu hivi, alikuwa akisoma na kuwapatia tafsiri na kuwaelezea sherehe, kuwashereheshea nini Qur'ani. Na alikuwa akipenda sana, kuna nukta zile akitaja na zielezea, na akiwafundisha historia ya mitume kwenye Qur'ani vile ilivyoelezewa. Anasema hata amejifundisha historia ya Nabii Musa kwa mfano na mitume wengine pia kutoka kwa mama yake, akiwaelezea kisa chote kulingana na Qur'ani, akiwashereheshea, si kusoma tu usomaji wa qiraa ya Qur'ani, bali la, alikuwa yeye anawasomea na kuwafafanua. Kwa hivyo mwanamke alikuwa ni msomi. Kando ya hapo, alikuwa yeye anapenda mambo ya siasa. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia mambo ya siasa na kuchukia dhulma na kutetea haki, na alikuwa anapenda sana yeye. Sasa yeye na watoto wake ambaye ni Shahid Sayyid Ali Khamenei walikuwa pia wakipata nini himizo kutoka kwa wazazi, kwa mama yao katika harakati za kisiasa, na hata walikuwa wakizungumza na kupanga, na amewaathiri pia watoto wake katika upande huo. Sasa kwa upande huu amepata upande huu zaidi kutoka upande wa mama katika mambo ya siasa na mafunzo mengine. Mama yake jina lake ni Bonu Mirdomodi, na baba yake, baba ya huyu mama alikuwa akiitwa nani? Hashim Mirdomodi, ambaye tukirudi kwenye historia tunakuta pia naye pia alikuwa ni msomi na alikuwa na harakati pia ambazo alikuwa nazo. Alikuwa anachukia dhulma na akikataza mambo ya nini, kuamrisha mema na kukataza maovu. Alikuwa ana jambo hili, Na pia alikuwa na harakati ambazo za kupinga dhulma ambazo tunapata pia kwa upande wa siku hizo ambazo alizokuwa huyu baba yake au tuseme babu yake upande wa mama. Kuna wakati serikali hii ya Shah iliwaua Waislamu katika msikiti huo, walikuwa wamekusanyika katika msikiti wa Gauhar Shad ambao uko karibu na Haram, na baba yake au baba yake huyu mama ambaye ni babu yake kwa upande wa mama ambaye alikuwa akiitwa Hashimi bin Damadi, yeye alikuwa ni katika wapinzani na walipiga na walipinga jambo hilo, na lilimfanya akachukuliwa na akapelekwa katika uhamisho ambao ni exile, akawa exiled, uhamisho, na akapelekwa katika mji ambao ulikuwa ukiitwa Simnan, akawekwa huko kwa muda mrefu sana ili asije akawa atawaathiri watu. Hiyo ndio ilikuwa ada yao. Utawala ule ulikuwa ima wamweke mtu jela au wamweke katika uhamisho. Yeye akawekwa katika uhamisho ule kwa muda, na alikuwa hawezi kurudi katika mji ule. Baba yake, yani mama yake, alikuwa akimtuma Sayyid Shahid Ali Khamenei kwenda kumuona baba yake na kumpelekea mahitaji yake na kuzungumza naye na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunapata familia yake upande huu wa juu ulikuwa ni familia ambayo ni tukufu ya wasomi wa wenye kupigania haki na nini. Na tukirudi pia kwa babu yake mkubwa ambaye ni babu yake kwa upande wa baba, alikuwa miongoni pia maulama ambao walishiriki katika ile harakati ya nini inaitwa thaura mashruta ambayo ilikuwa siku za nyuma za kupingana na serikali na utawala wa Uingereza. Kwa hivyo ni familia ambayo imekuwa katika harakati za utetezi wa haki. Ama tukirudi upande wa chini, watoto wake ni akina nani? Alikuwa na watoto sita. Alikuwa watoto wa kiume ni wanne. Wa kwanza akiitwa Mustafa, Said Mustafa, wa pili ndio Sayyid Mujtaba, wa tatu alikuwa akiitwa Said Mas'ud, yuko yani sio alikuwa akiitwa, anaitwa mpaka sasa, na wa nne ni Sayyid Maitham. Na upande wa mabinti kuna Sayyida ambaye ni Bushra na Sayyida Huda. Sasa katika hawa watoto wa kike kuna wale ambao wamefariki pamoja naye katika siku zile walipolipuliwa. Sayyid yeye amekufa pamoja na nani? Na mkewe hakufariki hapo hapo, alifariki baadaye hospitalini. Na pia binti yake mmoja katika wale ambao nimewataja ambaye alikuwa ameolewa na yule mume pia alifariki katika mambo hayo pamoja na mtoto wao, mtoto ambaye alikuwa bado ni mdogo, na wamefariki pamoja. Kwa bahati huyu Sayyid Mujtaba alikuwa auliwe pia, lakini kwa bahati nzuri hakuweko katika mahala pale, lakini baadaye wametafuta njia za kumuumiza na kumuua, lakini inasemekana ndio aliumia, lakini hakuweza kuuawa. Kisa chenyewe bado hakijaelezewa kikamilifu vipi aliumizwa, lakini yeye yuko hai, na kwa sasa hivi kulingana hivi tulivyozungumza ni kwamba ameshachaguliwa kuwa yeye ndiye amechukua nafasi ya baba yake, na yeye ndio sasa amechukua nafasi ya kuwa kiongozi muadham wa Uislamu ya nchi ya Kiislamu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Haya, kwa ufupi haya ni maelezo kuhusu maisha ya familia yake, na yani upande wa babu na upande wa watoto, na insha Allah tuko pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.